Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waandaji wa tuzo za Afrimma 2021, hii Afrimma inayomaanisha mimi ni ile ya M ambayo kirefu chake ni African Music Magazine Awards and Music Festival, wametangaza orodha ya wasanii ambao watachuana kwenye vipengele mbalimbali kuwania ushindi. Kama ambavyo nafahamu, tuko mwishoni mwa mwaka 2021, tumebakisha miezi miwili tu kuweza kumaliza mwaka 2021. So kuna tuzo mbalimbali zinakuwa zinatolewa, na kati ya tuzo ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana na zimekuwa zikiwapa heshima wasanii kutoka kila pande la bara la Afrika ni hizi tuzo za Afrimma. Yes, sasa orodha kamili imetoka na wasanii kutoka Tanzania tumetoa wasanii 11, jumla wasanii 11. It's big achievement by the way, ni mafanikio makubwa sana kwa muziki wa Tanzania kwa sababu kuna wasanii wengine pia wanaingia ambao hapo awali walikuwa hawaingii kwenye tuzo hizi, lakini sasa hivi tunaona kwamba wanaingia. Mtu kama Marioo tunamuona hapa, lakini pia tuko na maigizo mengine kama Angel Nyigu, dancer huyu wa Diamond Platnumz, pia ameingia katika orodha ya watu ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizi za Afrimma 2021. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, then unatufollow Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Azatoje kuhusiana na tuzo za Afrimma 2021, orodha kamili imetoka na wasanii ni wengi sana, mchuano utakuwa mkubwa sana. Ukiangalia hii orodha hapa unaona kabisa kwamba mambo yataumana. Na kwa upande wa Tanzania tumewakilishwa na wasanii 11 kama ifuatavyo, na nitakusomea pia na kwenye categories hizo ambazo wamekuwa nominated. Kwa Tanzania tumeweza kuwakilishwa na Diamond Platnumz ambaye yeye anaongoza kwa kutajwa katika vipengele hivyo vya tuzo hizo za Afrimma kwa wasanii ambao wametokea nchini Tanzania. Na lakini pia tuko na ALIKIBA, tuko na Rayvanny, tuko na Zuchu, tuko na Angel Nyigu, tuko na S2 Keys, tuko na Kimambo Beats, tuko na Rosa Ree, tuko na Marioo, tuko na Nandy, tuko na Director Kenny. Yes, hiyo ndio orodha kamili ya wasanii ambao wametajwa, mastaa mbalimbali ambao wametajwa katika tuzo hizo za Afrimma kwa mwaka 2021. Hao ni nominees kutoka nchini Tanzania. Sasa nipo hapa kukusomea majina sasa wamekuwa nominated kwenye nini. Nikianza na kipengele hiki cha Music Producer of the Year. Hapa tuko na Kimambo kutoka Tanzania, P Prime kutoka Nigeria, S2 Keys kutoka Tanzania, Sarati kutoka Cameroon, London kutoka Nigeria, Jack Q kutoka South Africa, Rich Menso kutoka Ghana, DJ Maphorisa kutoka South Africa. Kwenye kipengele cha Music Producer of the Year, kwenye kipengele cha Afrimma Video of the Year tuko na Zuchu, yes, kupitia ngoma yake ya Sukari. Tuko na Flavour featuring Diamond Platnumz na Fally Ipupa, ngoma inaitwa Bena. Tuko na Tai C, ngoma inaitwa Le Temps. Tuko na Teni, ngoma inaitwa Hustle. Tuko na MZV, ngoma inaitwa Baddest Boss. Tuko na Rayvanny X Inos B, ngoma inaitwa Kelebe. Tuko na Rema, ngoma inaitwa Bounce. Tuko na Wizkid featuring Tems, ngoma inaitwa Essence. Lakini pia kwenye Best Video Director tuko na director Neng kutoka Cameroon, director Desca Torres kutoka Kenya, TG Omori kutoka Nigeria, David Duncan kutoka Ghana, Sasha Vybz kutoka Uganda, director Kenny kutoka Tanzania, Dami Twitch kutoka Nigeria, Offense Mwase kutoka South Africa. Lakini pia kwenye Song of the Year tuko na Focalistic X Davido, ngoma inaitwa K-Star Remix. Tuko na Ladipoe featuring Buju, ngoma inaitwa Feeling. Tuko na Selema featuring Perola, Soraya Ramos and Manekas Costa, Kuabuaru. Jamani, haya majina mengine haya. Lakini pia tuko na DJ Tariko Burna Boy, ngoma inaitwa Yaba Buluku. Tuko na Taisi, ngoma inaitwa Le Temps. Tuko na Nairo Mare, ngoma inaitwa Nabusiswa, ngoma inaitwa Coming. Tuko na Wizkid featuring Tems and Justin Bieber, Essence Remix. Tuko na Navil The Storyteller featuring Bien, Niko Sawa. Lakini kwenye kipengele cha Best Collaboration tuko na Focalistic featuring Davido, K-Star, Remix, tuko na Flavour featuring Diamond Platnumz, Fally Ipupa Bena, DJ Traiko, Burna Boy ya Baluku. Yes, ngoma ziko nyingi sana hapa bwana. Diamond Platnumz nimeshamtaja, imetosha bwana. Hii ni best collaboration hapa, Diamond ametuwakilisha pia. Lakini pia kwenye kipengele cha best female rap art tuko na Nadia Nakai kutoka South Africa, tuko na Sampa the Great kutoka Zambia, tuko na Rosa Ree kutoka Tanzania, Goddess, yeah. Tuko na Bombshell Grenade kutoka Zambia, tuko na Askia Cameroon, tuko na Eno Baroni kutoka Ghana, tuko na Mathona Grammar Queen kutoka Kenya, MC Banks kutoka Nigeria. Yes. Kwenye kipengele cha Best Live Act tuko na Flavour kutoka Nigeria, tuko na Sauti Sol kutoka Kenya, tuko na Stonebwoy kutoka Ghana, Yemi Alade kutoka Nigeria, Burna Boy kutoka Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Fally Ipupa kutoka Kenya, kutoka Congo, Focalistic kutoka South Africa. Kwenye kipengele cha Best Newcomer tuko na Newton kutoka Ghana, Ruger Nigeria, Black Sherif kutoka Ghana, Ayra Starr kutoka Nigeria, Mario kutoka Tanzania, Kamo Mphela kutoka South Africa, Mviri, huyu anaitwa Nviiri the Storyteller kutoka Kenya, Busta 929 kutoka South Africa. Artist of the Year tuko na Burna Boy kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Wizkid kutoka Nigeria, Aya Nakamura kutoka Mali and Ufaransa, El Grande Toto kutoka Morocco, Taisi kutoka Kameruni, Dadju kutoka Congo. Best Male East Africa tuko na Eddie Kenzo kutoka Uganda, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, ALIKIBA kutoka Tanzania, The Band kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Gildo Kasa kutoka Ethiopia, Otile Brown kutoka Kenya, Meddy kutoka nchini Rwanda. Lakini kwenye Best Female East Africa tuko na Nadia Mukami kutoka Kenya, Vinka kutoka Uganda, Zuchu kutoka Tanzania, Nandy kutoka Tanzania, Sheebah Karungi kutoka Uganda, Nikita Kering kutoka Kenya, Tanasha Donna kutoka Kenya, Norris Buteri kutoka Rwanda. Yeah, hiyo ndo orodha ya wasanii kutoka East Africa ambao nimekutajia hapo, na vipengele ambavyo Watanzania wapo haswa ndio hivyo ambavyo nimekutajia hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Vipengele ni vingi sana, na kwa Tanzania tunawakilishwa na hao hapo ambao nimekutajia, wasanii 11, jumla ya wasanii 11. Nani ambaye ataibuka kidedea katika tuzo hizi za Afrimma mwaka 2021? Kipengele cha Nandy na Zuchu, moto utawaka. Rosa Ree pia pagumu, ALIKIBA, Diamond Platnumz, moto utawaka. Lakini bad news pia kwa wale mashabiki wa Konde Gang ni kwamba Harmonize amepigwa chini bana, hayupo kwenye kipengele hata kimoja katika tuzo hizi, wala msanii kutoka Konde Music Worldwide hakuna hata mmoja ambaye amekuwa nominated katika tuzo hizi za Afrimma 2021. What's wrong? Nini ambacho kimetokea kwa Harmonize? Yes, tunafahamu nafasi ambayo yuko nayo kwenye muziki kwa sasa, kutokuwa nominated kwenye tuzo kama hizi za Afrimma inafanya tuwe na maswali pia. Unadhani kwamba nomination hizi ziko fair au Harmonize kudeserve kuingia katika kipengele chochote hapa kwenye tuzo hizi za Afrimma, ukizingatia yes, wasanii wamefanya vizuri kwa mwaka huu? Lakini pia nimeshangaa kuona Davido kuingia na wimbo wa K-Star, ukizingatia Davido ameweza kuachia albamu yake mwaka huu. So nadhani Davido pia ilipaswa atajwe sana katika vipengele mbalimbali. Nimeona kuna wasanii wengine bana walideserve kabisa kuwepo katika hizi tuzo, lakini kiuhalisia kabisa hawapo. Mtu kama Davido anaingia kupitia tu remix ambayo amefanya na huyu K-Star, tunamuita Focalistic. Sio poa, eh? Lazima tujiulize maswali mawili matatu. Inakuwaje mtu kama Davido ashinde kuingia katika tuzo hizi za Afrimma kwa mwaka 2021? Wewe kwa upande wako unaweza ka drop comment yako kuhusiana na hiki, kuhusiana na orodha hii ya washiriki mbalimbali ambao wametajwa watachuana katika tuzo za Afrimma 2021. Mimi naitwa Ricky Kisalala. Bye bye.